Sekta ya kuku kwanza, nafikiri kuna tafiti ambayo ilishafanyika kwamba ina employ zaidi ya asilimia milioni, watu milioni 7. Value chain ya kuku ina wanawake wengi sana, wengine wamejikita kwenye kufuga na wengine wako kwenye marketing, wananunua kuku 20, 30 kwa siku, anakaanga, anauza. Inachukua watu wengi sana. Hata wewe kijana, kama unaona kufuga ni vigumu, nenda kwenye mojawapo ya hayo maeneo, unaweza ukaingiza kwenye marketing tu. Kuna wengine wamenunua bodaboda kwa ajili ya kusafirisha kuku kutoka mabandani kwenda kwenye masoko, wanapata hela. Kutoka pale tena kuna kina vijana wananunua kwenda kukaanga, wanapata hela. Kwa hiyo sikuzungumzia ufuge, na kuzungumzia katika mojawapo hizo ya hayo maeneo.
Eneo zuri sana katika masoko ni kwamba mfugaji akifuga anafurahia kuona masoko yake yanapanuka, lakini pia anaingiza kipato. Kwa haraka haraka ukiseti sehemu nzuri kabisa ya biashara ya kuku hasa katika ufugaji, lakini pia kupeleka sokoni. Uliniambia wakati mwingine unaweza kukuta sehemu wanauza mpaka kuku 1000 kwa siku. Inawezekana hiyo?
Inawezekana kabisa. Yaani inawezekana, inaweza, yani soko la kuku ni kubwa. Ni kubwa sana. Kwa mfano along the main road ya Dar mpaka Morogoro, mimi nafikiri kila kituo hapa kinatumika kuku kila siku. Yaani hakuna haja ya kuogopa. Sio lazima usikimbilie kwenye kufuga tu. Njoo nunua kuku kwa mfugaji, kakaange, utapata hela. Nunua bodaboda yako, we funga tenga, huu unawasafirishia kuku wanaouza sokoni, utapata hela.
Ujanja kuseti masoko inakuwaje? Tupe elimu kidogo kuseti masoko hasa kwenye sekta yako.
Kwenye kuseti
Maana wewe mkongwe na umefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika sekta yako.
masoko ni kwamba kwa mfano unapokuwa mwanzo usishindane na hawa wakubwa. Kwa mfano mimi nilipokuwa naanza biashara ya ufugaji wa hapa kuku, nilikuwa nimetarget wafugaji wateja wangu waelekee Mlandizi mpaka Mdaula huko Chalinze. Hawa kwenda Dar es Salaam niona hapana, huko kuna wataendelea. We nini wa target watu ambao ulio karibu nao wanaokuzunguka. Hawa mbali achana nao kwanza, kwa sababu mbali kuna gharama za kuwapelekea. Hizo achana nazo, anza nao wanaokuzunguka.
Na inawezekana kwa kiasi kikubwa.
Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa.
Haya, nashukuru sana mzee wangu, lakini pia tukumbushe shamba letu linaitwaje?
Karibu sana, karibu tena New Golden Chick.
New Golden Chicks.
Yeah.
Nashukuru sana mzee Aloyce, tutazidi kukutembelea kwa ajili ya kujua maendeleo, lakini pia tutatembelea kuangalia namna ambavyo unavyoingiza vifaranga unavyofika wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu kama hivi tumewakuta, na hata wiki ijayo wakati unatoa tutakuja kuangalia namna ambavyo kuku wanavyotoka na elimu zaidi kwako.
Asante sana, karibu sana. Sawa sawa, karibu sana.
Kila la heri. Karibu sana Baraza la Kilimo.
Karibu, karibu, karibu na vijana wakaribisha, hata kama ni kwa field attachment wanaweza wakaja, tutaelewana.
Naam. Naam. Oh, inawezekana kumbe. Nashukuru sana.